Kabisa niko hapa kwa ajili ya kutambulisha, mimi kwa sasa ni brand ambassador wa Braga Bags ambao wanapatikana Kariakoo. Ya wana ofisi mbili, Kariakoo mtaa wa Grey na Kongo, na pia wana ofisi ya pili ambayo ni ya Grey na Nyamwezi. Hii ambayo tuko hapa kwa sasa hivi ni ya Grey na Kongo. Cha kwanza nachoweza kukizungumza zaidi, sisi hapa tunajihusisha na masuala mazima ya uuzaji wa bags. Begi za kike kama ambavyo mnaziona. Begi zetu ni begi nzuri, quality yake ni bora, zinatoka sehemu tofauti tofauti. Ni nzuri kwa mtu yoyote, mdada yoyote ambaye anapenda vitu ambavyo quality, ambavyo vina attention, basi ni vizuri sana kutucheki sisi Braga na kuweza kujipatia begi zako ya aina yoyote ambayo unakuwa unahitaji. Najua wengi walikuwa wakinishauri mara kwa mara kwamba Kimbembe, umekuwa na mashabiki wengi wa dada, umekuwa na mashabiki wengi watoto, kwa nini usifanye kitu kimoja ambacho kinaweza kikakuweka pamoja na mashabiki zako ili waweze kukupa support? Na kweli mimi mwenyewe nilikuwa nalifikiria hilo jambo, nilikuwa na wazo nalo, leo kesho nawaza nitafanya kitu gani ambacho kitaweza kuniunganisha na mashabiki zangu. Lakini kabla sijamaliza kuwaza, bosi wangu akaja, ambaye huyu kwa sasa hivi ambaye ndo nafanya naye kazi kama Braga, akaniambia kwamba anahitaji tufanye kazi ambayo itakuwa inahusisha uuzaji wa mabegi. Nikamwambia kwa sababu ni biashara ya kike na mimi ni kitu ambacho naona wanawake ni watu ambao wananipa sana support, nikaona basi ni wazo zuri, naweza nikafanya nao katika kuhakikisha kwamba nawaletea kitu bora zaidi. Basi niko hapa katika kuhakikisha kwamba nawatangazia muje kuniungisha Kimbembe wenu. Kama ambavyo mnanipa support katika kupenda kazi zangu, najua mnanipenda sana, basi hakikisheni kwamba huu upendo muhamishe katika biashara. Mkija mkinunua au mnaweza pia mkaagiza kupitia namba zetu za simu zinazopita hapo chini, mnaweza mkaagiza begi yako kaletwa sehemu yoyote. Wadada wa vioni, wa mama wa makazini, wadada wa maofisini, wote kila aina ya begi ukija tu hapa unaweza ukajipatia. Pia hata kwa mimi pia ukiweza kunicheki DM, niko lazi ruksa nicheki DM nitakujibu begi aina yote ambayo utakuwa unahitaji. Alafu begi zetu sio kwamba kusema labda bei kubwa au itakuchanganya. Kuna begi ambazo zinaanzia hadi shilingi 5,000. Kwa Mtanzania yoyote wa kawaida anaweza kumudu kwa kiasi hicho cha shilingi 5,000. Kwa hiyo begi zetu sio ukaziona labda ukaona duka kwa sababu ni kali sana, classic labda nikiingia pale nitapigwa sana nini. Mnawalete tu washikaji jamani, waleteni wapenzi wenu, wanunulieni pia mama zenu, dada zenu, wadada pia njoeni hapa karibuni sana mje kujipendezesha. Pia kitu kingine ambacho naweza nikakizungumzia ni kuhusiana na begi zetu tunatuma pia ndani na nje ya nchi, nchi jirani tunatuma, iwe Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, tunakufikia muda wote saa yoyote kupitia mawasiliano yetu. Kama umeshindwa kutupata kwa namba za simu, unaweza pia ukatucheki Instagram. Kama utashindwa pia kutupata Instagram, unaweza ukatupigia. Ukikosa kutupigia, basi tufate katika Instagram DM zetu. Braga, account yetu hii ya Braga utatucheki, na pia Instagram kwenye account yangu utanicheki, bwana Kimbembe nahitaji mzigo wa kiasi fulani, begi fulani, basi utakuwa tayari unaweza kuzipata. Kwa hayo mimi nadhani kwa leo ni hayo tu, nipende kuwakaribisha sana sana sana, karibuni mashabiki zangu muweze kunisupport Kimbembe. Issue ya mkataba naweza kusema ni confidential, japokuwa ni wa muda kidogo, lakini siwezi kuutaja hadharani, lakini nina muda nayo, yani bado nina muda nayo.
Kuna interview ulifanya bwana, uliweza kumsifia Paula kupata gari. Ukasema Paula ni msichana mzuri na deserve kuwa na gari zaidi ya ile. Uliona nini pengine?
Kwa sababu nimeona yeye ni msichana ambaye anajielewa, anapambana, anajua pia kutafuta. Kwa hiyo anastahili zaidi ya vile ambavyo anavyo. Ndio maana nikamzungumzia kwamba ana haki na anastahili zaidi ya vile ambavyo nimeviona.
Pengine watu wanaweza kusema labda umemsifia, labda unajitengenezea nafasi ya kuwa na Paula.
Hapana, sio kweli.
So ni kama mdogo wako au unamzungumzia kama mdogo wako, kama ni mtu ambaye unamkubali.
Kama mdada ambaye namuona kwenye mitandao kama wengine ambavyo anamuona, basi naheshimu kile anachokifanya na napenda pia.
Vipi bado Bongo Movie mnamhofia Baba Levo atazungumzia?
Hapana, sidhani kama ataendelea kuzungumza kwa sababu yeye kama alivyozungumza kwa upande wake kwamba alikuwa ametoa ushauri na support, basi na sisi tumebaki hapo hapo kwenye ushauri na support, tunashukuru.
Ungepata nafasi labda kutamani kuwa na mzungumzaji anazungumzia na tamthilia kati ya Mwijaku, Baba Levo na H Baba, wewe ungempendekeza yupi?
Kati ya Mwijaku Awe mzungumzaji.
Baba Level na Chibabu wa tasnia hii.
Lakini sasa wote sio waigizaji. Sisi tunahitaji mtu ambaye tayari yupo kwenye hii tasnia, kwamba anajua matatizo yetu, anajua raha zetu.
Mwijaku ashakuwa mwigizaji Mwijaku.
Ya kweli Mwijaku ni mwigizaji, lakini kwa sasa hivi ana muda mrefu hajafanya hivyo vitu. Kwa hiyo sidhani kama anaweza akatuzungumzia sisi kiupana.
Ana elimu.
Kweli elimu anayo, lakini changamoto zetu huenda kaa hazijui kiukubwa hivyo, tofauti na ukimwambia kwamba tumweke kwenye habari, huenda anazijua zaidi kwenye habari kuliko sasa hivi kwenye sanaa ya maigizo.
Ana degree mbili. So Mwijaku hawezi kuwa mzungumzaji wenu. Unamkataa.
Naona kwa sasa hivi ameitupa yeye mwenyewe, kwa hiyo hawezi kustahili kuwa mzungumzaji wetu.
Ila una swali.